Ni kawaida kuwa na maumivu kwenye maisha, lakini si kawaida watu wote kufanana namna wanavyoonyesha maumivu yao. Katika maisha ni lazima ujue kwamba watu tunatofautiana namna tunavyoonyesha maumivu. Kuna wengine wanaonyesha maumivu yao kwa njia moja na wengine kwa njia nyingine. Na mara nyingi unakuta watu tulioko pamoja tunatamani watu wengine waonyeshe maumivu kama sisi, na kwa sababu hiyo tunadharau maumivu ya watu wengine. Watu wengine kinachowaumiza kwenye maisha yao sio aina ya maumivu waliopitia, lakini namna walivyokuwa treated baada ya kupitia yale maumivu. Sasa ni vizuri unapokuwa na mwenzi wako, rafiki yako, kazini, kujua kwamba ziko njia tofauti watu wanapitia, wanazionyesha wanapopitia maumivu. Ni muhimu kuzijua ili ugundue kwamba mtu yuko katika maumivu na ufanye jambo sahihi kwa mtu huyo anapokuwa katika maumivu. Ziko njia tano ambazo watu wengi wanazitumia wanapokuwa kwenye maumivu. Ya kwanza ni kwamba watu wanakaa kimya. Kuna watu wakiwa na maumivu wanakaa kimya. Ghafla mtu aliyekuwa amechangamka, anaongea sana, mwenye furaha, unamwona tu amekuwa ameduaa, amekaa kimya. Hataki kuongea na mtu, pengine analala sana, anajificha kwenye mazungumzo, hazungumzi. Ukiona dalili hii, inawezekana ni njia ya mtu kuonyesha maumivu yake. Usidharau, usipuuzie, jaribu kuona namna gani unaweza kumsaidia. Lakini kuna aina nyingine ya watu wanaongea sana. Akiwa na maumivu anaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama uko naye nyumbani kwako, anaongea chumbani, ataongelea sebuleni, ataongelea jikoni, na hata akiwa chooni anajisaidia, utasikia bado anaongea mwenyewe. Watu wa namna hii pia wako namna hiyo. Maumivu ya jana atayazungumza, ya leo atazungumza, kesho atazidi kurudia tena. Sasa wakati mwingine kama wewe unaonyesha maumivu yako kwa ukimya, huwa unamshangaa mtu wa namna hii ambaye anaongea sana. Unachotakiwa kujua ni kwamba tunatofautiana. Yeye pengine akiongea ndio anaona maumivu yake yanazidi kuondoka na inamsaidia zaidi. Aina tatu ni wale watu ambao wanapost mitandaoni. Saizi katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii, unakuta mtu anapost kwenye mtandao. Kuna watu ambao akiwa tu katika maumivu utajua. Ghafla utamuona ameweka status. Ghafla utaona ameposti kwenye Instagram. Status zake utaziona tu, utasikia sawa, Mungu atanisaidia. Utasikia na haya nayo yatapita pia. Utasikia sawa, leo kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo unagundua kwamba huyu mtu yuko katika maumivu. Kuna watu wakiwa na maumivu hawawezi kujificha, lazima utayajua tu kwa sababu atayaposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wako wale ambao wakiwa na maumivu wanajitenga. Hii ni aina ya nne. Wanajitenga. Yaani wenyewe wanaamua kukaa peke yao, wanaamua kujificha. Kama walikuwa wanampenda kutoka mitoko, ghafla utashangaa hawauoni kwenye mitoko. Kama walikuwa ni wanywaji, wanakunywa na wenzao, hawaonekani tena. Kama walikuwa wanapenda kuangalia football, hawaonekani tena vijiweni kuzungumza football wala kuangalia football. Ukiona mtu wa namna hii, tafsiri yake ni kwamba huyu mtu pengine anapitia maumivu na ndio njia yake ambayo ameichagua na anaona inamsaidia kuonyesha maumivu yake. Na ya mwisho ni wale watu ambao wanalia. Hii ni aina ya tano. Kuna watu ambao wakiwa na maumivu wanalia kabisa. Wengine wanalia hata mbele za watu, hawajali. Wako na kama ni bosi yuko na wafanyakazi wake wa hali ya chini, kama ni mzazi yuko na watoto wake, kama ni mchumba yuko na mchumba wake mwingine, kama ni mke yuko na mume wake, hatajali. Wengine wanalia kwenye public, machozi yanawatoka. Ni njia yao ya kuonyesha maumivu. Wakati mwingine unaona kama vile huyu mtu ni mdhaifu, lakini kwake yeye anaona ni kitu ambacho kinamsaidia. Sasa cha muhimu ni kujua kwamba hakuna njia ya kuonyesha maumivu ambayo ni sahihi zaidi ya mtu mwingine. Tunatofautiana tulivyoumbwa kisaikolojia, tunatofautiana tunavyobeba mambo, na tunatofautiana tunavyoelezea hisia zetu. Ukimuona mtu anaonyesha maumivu ya kihisia kwa namna tofauti na ya kwako, muheshimu, muheshimu tu. Usimlazimishe aonyeshe maumivu ya kihisia sawa sawa na wewe unavyoonyesha maumivu yako ya kihisia. Ningependa nijue, je, wewe unaonyeshaje maumivu yako ya kihisia? Niandikie hapo chini kwenye comment. See you at the top.